Mkojo wako una nguvu za kukupa mafanikio. Mkojo wako una nguvu za kukubariki. Mkojo wako una nguvu za kukufanya uwe mtu mkuu. Mkojo wako una nguvu sana. Mara kadhaa nimeshafundisha nguvu ya kutumia mkojo wako mwenyewe kwa ajili ya kufanya watu wakukumbuke, kwa ajili ya kupata mafanikio. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe, naamini Mungu yupo. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako, uwe Mhindi, amini katika dini yako, amini katika kila chochote, yani kwa imani yako, uwe mpagani, amini kwa imani yako. Kikubwa ni usiharibu nguvu au sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Somo la sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu ni somo refu sana ambalo nikiamua kuwafundisha inaweza kuchukua hata mwaka mzima. Lakini nitakuwa nafundisha kidogo kidogo, baadaye mtakuwa mnaingia Google mnaangalia na mtaelewa kidogo kidogo hivyo hivyo. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kutumia mkojo wako mwenyewe kujibariki, kufungua mafanikio yako, kufungua baraka zako. Utatakiwa uwe na vitu kama vinne nitakuonyesha. Utatakiwa uwe na incense. Incense huu ni udi. Udi umeandikwa Saiflola. Unakuwa ni ule udi ambao haujawekewa perfume, unakuwa ni udi original kabisa. Unakuwa hivi, unakuwaga hivi incense. Utatakiwa uwe na mkojo wako mwenyewe. Mkojo wako mwenyewe. Mkojo mzuri kabisa ni ule mkojo wa asubuhi, mkojo wa alfajiri. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe, plain paper kama hii, halafu utaandika jina lako mara tatu. Kwa mfano hapa nimeandika Salome Ezra Budodi. Kwa mfano mimi naitwa Salome Ezra Budodi. Unaandika mara ya kwanza, ngoja nisogeze kidogo, utaandika mstari wa pili na utaandika mstari wa tatu katika hii karatasi nyeupe plain paper isiyokuwa na mistari wala maandishi. Utatakiwa uwe na kiberiti chochote. Mimi huwa natumia kiberiti hiki cha gesi. Na ukishakuwa na hivi vitu, umeshamaliza kuandika, utachukua hii karatasi nyeupe yenye ambayo imeandika majina yako matatu, utaikunja kukuelekea wewe mara tatu. Ukishaikunja utaiweka katika huu mkojo wako, mwenyewe wa alfajiri, mkojo wa kwanza kabisa wa saa 11, saa 10 pale. Utaiweka yote iingie ndani ya mkojo, halafu utachukua incense, udi. Hivi ni vitu vya asili ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Unapofanya dua, pendelea kutumia udi kwa ajili ya kusafisha nguvu mbaya zilizo katika eneo. Udi pia unafanya maombi yako yajibiwe haraka. Udi, ubani, na mara nyingi watu wakubwa wanaojua dini vizuri wanapenda sana kutumia udi na ubani. Kwa mfano wazee wetu mashehe, kinachotafuta hapa ni moshi, incense, kwa ajili ya kuondoa nguvu mbaya na kufanya dua yako isikilizwe na kujibiwa haraka. Mashehe wanatumia sana udi, ubani, mapadri kama wanasai Roman Catholic, padre anapokuwa anaingia kuna wale watoto wao wanaingia na ubani wanafukiza. Ile ni kwa ajili ya kuondoa energy mbaya, nguvu mbaya, kuita malaika wazuri, kumuita Mwenyezi Mungu asikie na ajibu maombi yetu haraka. Na mara nyingi unapotumia udi wakati wa kusali au ubani, maombi huwa yanaenda moja kwa moja. Yaani yale maneno uliyotamka ni lazima yatatokea unapokuwa unatumia ubani, hasa hasa ubani. Ubani una nguvu sana za kiroho kwa ajili ya kufanya maombi yako yajibiwe haraka. Huwa anatoa mfano Bwana Yesu Kristo alivyozaliwa, mamajusi walichukua udi, manemane. Manemane ni marham, perfume. Vitu vinavyonukia, vitu vizuri, udi kwa ajili ya kumfukiza mtoto kuondoa nguvu mbaya, kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mtoto mwenye nyota kubwa, na kawaida watu wenye nyota kubwa huwa wanawindwa sana. Kwa hiyo utachukua mkojo huu, mkojo wako mwenyewe, na tayari tumeshaweka karatasi ile ulioandika majina yako mwenyewe, halafu utazungushia namna hii.
Udi, incense. Kikubwa tunachotaka ni huu moshi. Hasa wakati unazungusha namna hii huku unaanza kusali sasa. Sali kwa dini yako. Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ambayo uliumba dunia, mbingu, ardhi na nchi. Mbingu na nchi, nchi ndio ardhi. Na kuomba Mwenyezi Mungu uliniumba kwa makusudi maalum hapa duniani. Na kuomba Mwenyezi Mungu kapate kunibariki, unibariki mjini, unibariki mashambani, unibariki niingiapo, unibariki nitokapo, ukapata kubariki kazi ya mikono yetu. Mungu ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Tutakuwa vichwa. Tamka maneno, tamka kwa zaidi ya dakika 10. Halafu kishamaliza kutamka, utauchukua huu mkojo, utauficha mahali. Unaweza ukaweka hata chini ya uvungu. Chini ya uvungu ndio huwa salama. Ama unaweza ukaficha mahali kwa muda wa siku 3 ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako. Baada ya siku 3 utauchukua huu mkojo, utashukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya kujibu maombi yangu. Halafu utaenda ukaumwage kwenye mti. Mti unaostawi au bustani ya maua, au kama una chungu cha maua, mwaga mle na ile karatasi. Halafu subiria nguvu za ulimwengu. Lazima utabarikiwa. Wakati mwingine mimi huwa natumia mkojo, kwa mfano nimemkumbuka mtu, kuna namna ya kutumia mkojo, yule mtu anakutafuta yeye mwenyewe, anakupigia simu anakutafuta. Lakini pia nishakufundisha pia jinsi ya kuoga mkojo wako, na kuna jinsi ya kutumia mkojo kwa ajili ya kufanya ukumbukwe, mtu akutafute. Hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo wako. Yaani universe, ukishafanya kitendo na ukatamka na ukachoma incense namna hii, lazima itakubariki, lazima utapata milango yako itafunguka, milango ya uongozi, milango ya baraka, utakumbukwa na watu. Na nafikiri ni kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15. Kila mtu atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Maji ya kisima chako ndio mkojo wako mwenyewe. Tukisema kila mtu achimbe kisima chini, si dunia yote itajaa mashimo. Lakini mwili wako una kisima. Mwili wako una kisima. Kisima ndio mkojo wako mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kutumia mkojo wako kujibariki, kufanya watu wakumbuke, kuondoa nuksi, kubariki watoto wako. Jinsi ya kubariki watoto wako, unachukua mkojo kidogo, unaweza ukawapaka miguu wakiwa wamelala ama ukawachanganyia kwenye maji ya kuoga. Unawabariki, nataka wanangu wawe vichwa, wawe wakapata kuwa waolewe na watu wenye uwezo, waolewe na ndoa zao zisivunjike. Kumbuka mikosi au mabara ya watoto itategemea wazazi mliwanenea nini. Kama huwabariki watoto wako, hubariki familia yako, basi dunia itawaharibu. Na ili watoto wako waishi maisha mazuri, jifunze kuwabariki wewe mwenyewe kwa kutamka, kwa kufanya vitendo kama hivi vya mkojo, unachanganya kwenye maji ya kuoga wasijue, unawabariki. Ama unawapaka miguuni, kwenye nyayo. Nyayo pale kwenye makanyagio huku chini kwenye nyayo nyeupe unawapaka. Watoto wako ukiwabariki, familia yako ukibariki, lazima mambo yatakuwa mazuri. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Nikukumbusha kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa mwezi mmoja, ninatibu UTI sugu, uvimbe wa tezi dume, bawasiri. Kama juzi nilikutana na mgonjwa mmoja alikuwa na bawasiri. Ametoka kufanyia upasuaji lakini baada ya miezi 3 bawasiri karudi tena. Wakati mwingine unaweza kukuta pengine sio bawasiri. Ukiona narudi rudi sana, jua kinga zako za mwili ziko chini, unazipandisha kwa lishe au tuna dawa tunakupa ya siku 10 ndio na boost kinga za mwili. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta pengine ni kansa ya njia ya haja kubwa. Wewe unakuwa unajua ni bawasiri, kumbe ni kansa. Kwa utatumia bawasiri na tibu kwa wiki 2, unapona, inakauka hata kama imekushinda kiasi gani. Tunazo dawa kwa ajili ya matonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa za kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana tunaishusha, inakaa normal kabisa ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa za kushusha sukari. Sukari ikiwa juu sana pia tunaishusha, inakaa normal. Tunazo dawa za macho. Sasa hivi kumekuwa na shida sana ya macho kwa sababu ya matumizi makubwa ya internet na kompyuta, kwa macho mengi yanapunguza uwezo wa kuona. Mjitahidi sana kunywa maziwa kwa wingi. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za njia za hewa, pumu, asthma, kikohozi. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo. Tunazo dawa za kansa hatua ya kwanza na ya pili. Unatumia kansa inakauka kabisa. Ila uje ukiwa hatua ya kwanza au ya pili, sio umefikia hatua ya mionzi, ile kidogo ni changamoto. Na Kwa wale ambao wanahangaika na mapenzi, si mpenzi wako anakusumbua, si nini, tunazo dawa za limbwata. Mpenzi anatulia. Lakini pia katika chaneli yetu huwa tunafanya dua za novena. Unaweza ukafanya dua kwa dini yako yoyote. Mimi naamini sana katika sheria ya nguvu za ulimwengu na Mungu yuko ndani yako. Unaweza ukafanya dua, ukitamka Mungu anajibu. Ama unaweza ukasoma dua za novena. Kwa mfano sisi huwa tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9, majibu ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Na wakati mwingine dua za novena zinachelewa kujibiwa kwa sababu ya maagano ya damu. Unakuta ulifanya agano kubwa kwa njia ya damu, labda damu za wanyama, unachinja kondoo na laani mtu. Unajikuta wakati mwingine ile laana inakuja na kusumbua wewe mwenyewe. Basi unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.